Oh, yes wadau, mambo, I think mko poa. Nataka kuongelea historia ya Andrew Kibe. Kwamba Andrew Kibe alikuja Kenya, content creators wamemwongoja airport mpaka saa 4. Mwisho akawanyima interview. Yenyewe imeleta shida. Content creators wamekasirika, kuna watu wametumia Uber, kuna watu wametumia fare yao, kuna watu wametumia time yao kukaa. Juu alikuwa amewaambia anaingia 7:30, mwisho aliingia saa 4 usiku. Okay, that is not the issue. That is not the issue. My issue ni kwamba lazima mtu akikuja ake, lazima ukiitisha interview lazima upewe. Have you ever, okay, uli request your interview kwanza kabla uje nini, kabla ujeenda airport? So which meaning it was his own will, his own, ilikuwa kwa nia yake akupe interview ama akunyime. Haikuwa lazima akupe interview. Akikupea ni sawa, asipokupea ni sawa. After all, ni yeye ndiye anajibu hizo maswali, sio ndio utajibu. Na kama ungekuwa unaweza jijibu ungejijibia. So you need him to ask your questions na akujibu. But sasa amekataa kukujibu. Just try another way, try another way ya kufind, ya kupata hiyo interview. Just call her, just call him, just ask him to give you, akupe interview. Umwambie unataka kuongelea hii na hii na hii, nilitaka unijibu na hii na hii na hii, akwambie no, ndio ama hapana. Lakini mambo ya kulalamika sijui Kibe ametukatasha interview sijui nini, si lazima akupe interview na si compulsory akupe interview. Ni willing yake, kama atakupea ama asikupe, hiyo si lazima. Hakuna mahali imeandikwa ati lazima Andrew Kibe akupe interview. So hii maneno mnalalamika social media sijui Andrew Kibe amekukatasha interview sijui nini nini. Stop that nonsense. Andrew Kibe si lazima akupe interview. Ni kwa hiari yake kama atakupea ama atakunyima. Sawa sawa. So stop hii kulalamika kwa social media sijui Andrew Kibe tumemwongoja for 3 hours hajatupea interview sijui nini. Hiyo ni hiari yake kupea ama akunyime. Aya, mnitusi hapo chini.